Bwana, mambo vipi?
Poa sasa.
Mambo yanakwenda?
Niko fresh.
Bwana, naona mapema kabisa.
Fresh yani harakati ya asubuhi shamaliza.
Umeamua umetishe kabisa.
Yani asubuhi asubuhi shaimaliza shughuli.
Hii ni Yanga hii?
Hii Yanga baba. Hii Yanga mama.
Yanga inawapa raha.
Yani siku zote.
Raha gani mpaka sasa umepata kutoka kwa Yanga kabla ya kwenda kuingia pale kutazama dakika 90?
Raha yake. Raha yake kwanza kukisikia tu jina la wachezaji, wachezaji tu. Tunaanzia tu kwa wachezaji, bado hujaingia kwenye benchi linalotupa raha, benchi la ufundi ile. Bado hujaingia kwa engineer. Yaani hapo ndo anatumaliza kabisa.
Unapata raha.
Yaani raha mwanzo mwisho.
Na usajili gani unaona ulikuwa mzuri zaidi?
Usajili mzuri ulikuwa Shalulile. Msimu Shalulile.
Shalulile peke yake.
Peke yake ndio usajili yani matangazo yake tu, shamshamu yake wakati wa utambulisho wake ndio ulikuwa mzuri sana.
Umeiba mchezaji wa watu.
Selemani Mwalimu. Wao wamemtangaza. Sasa unamtangazaje mtu bado yupo huko kwenye timu yake? Sasa walikuwa anapiga mazoezi upande wa pili, alafu tarehe 2 ambayo Jumapili ndio leo tupo naye hapo. Yani asubuhi napiga naye mazoezi, jioni anacheza kwenye timu nyingine.
Sasa mmeenda kumpokonya kambini.
Tatizo pesa ziko benki. Sisi pesa ziko benki.
Tatizo Pesa zinakaa wapi sasa?
Tatizo ndio lilianzia hapo.
Pesa zinakaa wapi?
Pesa inakaa mfukoni. Yaani ukitaka tu unanyakua tu pesa mfukoni unatoa.
Unapeleka unasajili.
Unapeleka unapostahili.
Sawa, mchezo wa leo unauonaje? Mchezo wa mwisho katika dimba hili tulishuhudia mchezo mgumu kweli kweli, ambao goli la penati linaamua nani anakwenda kuwa bingwa wa kombe la Muungano, lakini leo amerudi tena huku kukiwa kuna ngao ya jamii uwanjani.
Leo mchezo utakuwa mzuri. Naomba tu mashabiki wa Yanga wote waje kwa wingi, maana leo mchezo utakuwa mzuri. Yanga kwanza tumejipanga. Wale tushawazoea, wale mwali zetu washawazoea. Kwa hiyo leo waje tu wamejilemba vizuri, maana leo tunaondoka nao. Naenda nao mageto. Naenda nao geto.
Waje wamefanya nini?
Wamejilemba vizuri, yani kama wakija kwenye kisiwa cha Unguja huko Zanzibar, Unguja hapa, lazima unukie makalafu kalafu nini, ujinukishe nukishe kidogo ili uje umejilemba vizuri, kwa sababu leo tunaondoka na mwali. Unaondoka na mwali afu tunaondoka na wao.
Hatari kweli kweli. Shukrani sana. Bwana, nje tuzungumze naye hapa. Mashabiki wa Yanga bado wanaendelea kununua tiketi hapa nje. Watuambie wanatazama vipi. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda vizuri kabisa. Ndio.
Mshike mshike.
Mshike mshike.
Au nshike nshike.
Yaani nakwambia hakuna kulala. Hakuna kulala. Leo ndio harusi yetu. Tulianza sendofu yetu ilikuwa Jumapili. Sasa ole wake mtu Jumapili amejichanganya kana kwamba ni timu ile aliyoiona. Sasa wewe kama ushawahi kuangalia mechi unamuona Boka anacheza namba 4, ushaona wapi? Ule ni mtego, mtu anazama. Kwa hiyo leo hii mai wetu tunachukua tena leo hii kwake.
Kwa hiyo mnategeana na wao wanakuambia sio Simba ile uliokuwa unaiona wewe.
Aha, lakini uzuri hata wewe nadhani katika mtazamo wako, katika yale mabonanza, yale tunaita ni mabonanza mawili kati ya lile la kwanza na tulilolimalizia. Sisi ndo tulikuwa tunamalizia, sio? Tulivyomalizia sisi na mpira ulivyouona, unaweza ukaona kwamba timu gani inastahili kushinda leo. Mpira tu wa uwanjani, hata kama sisi tulifungwa, lakini mpira ulionekana tulicheza. Sawa, timu zote mbili, timu ya kwanza ikacheza, ikakaa pembeni, kipindi cha pili tukaingiza timu nyingine icheze. Kwa hiyo mtu kama anaona pale kama timu ilikuwa ni ile imeshindwa, amejichanganya. Leo hii hapa saa 2, yani mapema tu kipindi cha kwanza tushamaliza kazi. Kipindi cha kwanza tu Dakika 45 Ashakula chuma.
Dakika 45. Mtu ashakula chuma.
Yaani saizi wao washagongana huko nje, sisi tumetulia tu. Na uzuri sisi tunafurahi tunavyoona wanafanya nini, wanavyogongana huko nje wanapigana wenyewe. Sisi biashara yetu, sisi tunatulia tunafurahi tu.
Uzuri mechi muda mzuri kabisa yani. Hakuna jua,
Muda uliotulia. Tena nikwambie hivi, wale wametuibia ngao yetu moja ya 25 26. Sasa hiyo ngao walioiba itatengenezwa na kuja nyingine, na hii inarudi pale pale, idadi yetu iko vile vile. Yaani wao wakae watazame kana kwamba leo wanaiangalia tu timu yao, ili tunavorudi tena kwenye msimu huu mwezi wa 10, mwezi wa 10 kama watakimbia ni wao. Yaani kama watakimbia ni wao. Sisi hatuna
Mmekuja kivingine.
Msimu huu ni
Nataka muendeleze mlipoishia kwenye zile sita
sisi tulipoishia tunaendelea pale pale, na yeye alipo yani sisi huu ubingwa saizi mapema tunachukua, hatutaki kushindana nao. Yani ni mapema mno.
Katika ngao za jamii 5 tulizocheza nao, Wamebahatika kutoa sare moja na penalti za makando makando. Mimi nimetokea Sumbawanga mpaka hapa kwa ajili ya hii game. Na aliyenipa mizuka ya kuja kuona hii game tokea Sumbawanga mpaka hapa na nauli nilizozitumia ni Shashamani Shalulile.
Huyu kumbe jirani yangu nimetoka Mbeya bwana.
Njia moja.
Yule pale ni kikosi hiki chote cha Simba. Shalulile mmoja.
Shalulile kafanya utue hapa.
Yaani amefanya nitue hapa kutoka Sumbawanga mpaka hapa Zanzibar.
Kuja na usafiri gani?
Bwana umeona?
Nimekuja na usafiri wa gari mpaka pale, nimepanda boti mpaka hapa.
Sumbawanga hatari.
Umeona?
Hatari babu, yaani mimi ndo nawakilisha Sumbawanga zima kutoka kule mpaka hapa Guantanamo Bay.
Nimeenda. Waambie watakunya sana Jangwani.
Na wale ni wachafi wanakunya bila kuchamba, sister hii wafikie sana.
Wanafanya yeye.
Wanakunya bila kuchamba.
Watakunya.
Wamesema wanapita tena pale.
Wanapita
Wanachimba dawa.
Wanachimba dawa wapi?
Kwa ngawia.
Sasa hivi tumepaka upupu. Shalulile anamaliza show, ule ni upupu.
Yaani nguvu ya kuja.
Yaani wakiinama pale Jangwani ndo niite umbwa.
Sasa si wanasema watarudi. Ina maana ile kombe la shirikisho, sawa, CRDB, si wamechukua ndo wametamba. Sasa saizi tunarudi na ule mfumo wetu ule ule wa kubeba kila kitu ili kelele mtaani zisiwepo. Yaani timu ni moja tu Tanzania hapa, ni Young Africans peke yake ambaye anastahili kutamba na ndiye bingwa wa nchi hii. Nenda kwingine kote huko utaenda utafanya hivi, lakini timu ambayo inaielewa ni hii moja na uongozi wake ni bora ulionyooka. Hauna makando makando, sio kamsikie Mangungu, sio nani. Sisi hizo sio shida zetu.
Sio mambo yetu.
Wenye kazi yao tunawachia watende, na sisi tuna kazi yetu kwa upande wa pili. Ndio kama hivi tumesafiri toka tarehe 31 mkutano mkuu pale, sisi tushafanya mambo yetu. Tarehe 9 tuko hapa. Leo hii tunamalizia shughuli yetu, alafu pazia tunalianza vizuri.
Bwana, mimi niwatakie kila la heri.
Asante sana, tunashukuru. Asante.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.